Ya staff yake na askari umekataa kumlipa. President's Retirement Benefits Bill inasema abadilishiwe magari after every 4 years. Ulipatia Uhuru Kenyatta magari mzee, ina shida ikikwama kwa barabara. Umesema asipewe magari. Security ya watoto wake na yake ulipunguza. Ulipunguza mpaka ya Mama Ngina Kenyatta. Ulikuwa umemtumia KRA inamuhangaisha biashara zake. So you are pretending that you want Uhuru Kenyatta to help you to destabilize government. At the same time you are persecuting President Uhuru Kenyatta. So tumemwambia President Uhuru Kenyatta, kaa ngumu. Leo nimetuma wazee asubuhi, respected elders, nimwambia tafuta Uhuru Kenyatta kwa sababu labda nitaondoka na sitapata nafasi ya kumuona. Mwambie wazee, mwambie usifanye handshake na huyu Ruto kwa sababu unaweza pata shida. Raila Odinga alifanya handshake na Moi, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Kibaki, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Uhuru, hakupata shida. Amekuja amefanya handshake na Ruto, baada ya mwaka moja amekufa. Sasa Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu, tunakuhitaji. Na huyu Raila tumejaribu kuuliza aliuawa na nini, hatupewi sababu. There are things that needs to be investigated. Ruto alikuwa amesema ataretire permanently in Bondo and he is retired permanently. Sisi hatutaki mtoto wetu Uhuru Kenyatta apate shida, tunataka aketi vile yako, na Wakenya hawataki hiyo maneno. Ndio uliona wiki 2 iliyopita Ruto alikuwa amepanga Vision 2060 ataje Uhuru bila kumuuliza, na mimi nikaona atapaka Uhuru matope, ndio nikatangaza mapema, akawacha hiyo maneno. Hakuwa ameuliza Uhuru Kenyatta, alitaka kuweka jina yake kwa Vision 2060 ampake matope. Na kwa sababu mimi nimekuwa mlinzi ya Uhuru Kenyatta na mtetezi wake wa hali ya juu, nikaona huyu akitaja Uhuru wetu atampaka matope. Nikatangaza mapema, akaondoa jina yake. Hata ile 2060 akabadilisha jina akaita Beyond 2030, but it is still the same thing. So mimi nasema wewe William Ruto, hapana lia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not the cause of your problems. Wewe mwenyewe you destabilized your own government. You are the first president in the world to destabilize his own government. Mimi nilijaribu kukusaidia. I sat you down for 4 hours. I tried to advise you that the way you are going, you are undermining your own government and you are destabilizing your own administration. You could not listen to me. You are very arrogant. You said you have a lot of money, you have power, you have everything. I told you you are wrong. I tried to tell you. Nikakwambia hii ODM, they are giving you a rope long enough to hang yourself. They said they'll assist you to destabilize your own administration. Today, they are holding you hostage. They are blackmailing you, demanding running mate, demanding this, demanding that. I warned you, I told you. And when I tried to talk to Ruto, he could not listen. Nikatafuta Felix Koskei, head of public service. Nikamuuliza, why is the president destroying his own government? Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin community. Kaambia hii mtoto wenu amepotea na ataharibu hii serikali. He is destabilizing his own government. What he is doing, there will be no government here. Atapata shida na atakuja kufukuzwa na Wakenya. Wakaenda wakamuongelesha, akawatukana, akawafukuza, akaniita, akanisomea.
Kwa nini unatuma wajumbe kwangu? I never gave up. I looked for the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji. I asked him, "Director, why are you not guiding the president properly? From what I can see, he is going to destabilize his own government. He is destabilizing the presidency. He is making so many mistakes, and members of the public are up in arms. Please, Bwana Director, why don't you sit and tell the president? I know it is your job to make sure nobody destabilizes the government and advise the president accordingly. But you are in a very unique position. The president himself is destabilizing his own government. Go and sit him down and talk to him." Haji akaniambia, "Our work is purely advisory. We have advised him, but what he does with the advice is nothing we can do." Akaenda. Nikatafuta mabishops ya Wakalenjin. I never gave up. I really tried to save this man from himself. I sat the bishops down. I said, "Baba Askofu, huyu mtoto wenu anataka kuharibu serikali ile mwenyewe anaongoza, na hii serikali tulipata na shida. Please go and sit him down. Tell him A, B, C, D." The bishops went and saw him. They came back to me crying. He really abused them and told them off and told them they have no capacity to advise him as president. Wakasema hii mtoto wetu has gone mad. He is so arrogant. He has even chased us away. So William Ruto, please don't blame President Uhuru Kenyatta for what you are going through. I advised you, it has come to pass. Kenyans have abandoned you, there is nothing you can do. Nchi umewachilia vijana watoto, wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu, umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali uende upigwe, shauri yako. Because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans. And that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons. The government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with goons, at you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? So William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudeal na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe sasa. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Finally, nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you.
Just before the Ol Kalou by-election, he summoned Governor Kiarie Badilisha and threatened him that he'll prefer trumped up charges against him if he does not support the UDA candidate in Ol Kalou. Governor Badilisha akamwambia yeye hajafanya makosa yoyote, na akamwambia truthfully it is difficult kusupport mtu ya UDA. Na Badilisha akamwambia ataanguka. Akamtisha sana, akamwambia wewe.